Siku ya Jumapili asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani, ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu, siku ya leo tutaweza na kumaliza pamoja naye yale mafundisho ambayo amekuwa akitufundisha kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo, karibu katika hiki kipindi ili tukaweze kunyunyiziwa baraka zake Mwenyezi Mungu na mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutubariki na fundisho la leo, ambapo ninaamini ya kwamba tutaweza na kubarikiwa vilivyo hata kabla hatujafika kanisani.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi njema ya leo ambayo pia tunashuhudia baraka zake Mwenyezi Mungu ambazo ametujalia nazo. Tuna kila jambo la kumshukuru kwa sababu ametuwezesha. Siku kama ya leo ni siku ambayo vile vile tuliomba Mungu akapate kutuwezesha, na sisi tulio hai tuna jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana si kawaida kwako na si kawaida pia kwangu kuweza kuona siku kama hii. Na hivyo vile tumeweza kuona asubuhi hii, tunaomba Mungu pia akatuwezeshe kuona mwisho wa mwaka tukiwa hapa tukimshukuru, tukimshangilia, tukitumika katika mapenzi yake. Kwa hivyo ninakukaribisha katika kipindi hiki cha kusikiliza ujumbe ambao ni ibada ya asubuhi, ambao kipindi ni Manyunyu ya Baraka. Majina yangu ni Jackson Mutinda, ama jina langu ni Jackson Mutinda, ukipenda mchungaji MBC Kithuani Mitaboni. Na siku hii ya leo ningependa pia tukaweze kuingia katika Krismasi, maana imefika, lakini tutaangalia ujumbe huu kwa njia tofauti, na ningependa tuweze kuangalia maisha ya Yusufu. Alikuwa nani? Joseph the father of Jesus. Hiyo ni ama Yusufu baba wa Yesu Kristo. Yusufu baba wa Yesu Kristo. Maana ukiangalia huyu mzee ni mzee wa ajabu sana, ni mzee wa maana. Tutakapokuwa tunaangalia haya mambo, labda utaweza kuona mambo na umuhimu wake sana. Today is a special day. One Sunday remains to close the year 2023. Ni Jumapili moja tu ambayo imebaki ndiposa tukaweze kufunga mwaka huu, mwaka wa 2023. Na sasa kesho tutakuwa tunasherehekea kuzaliwa 25th day ambayo ni December, na tunasherehekea Christmas ambao watu wengi sasa wameanza kupokea ujumbe wakisema ya kwamba I wish you Merry Christmas. Wengine wanakuandikia Merry Xmas, na ni vizuri pia tujue ya kwamba hizi vitu pia ziko na maana mbili. Nilipokuwa nikifundishwa niliambiwa ya kwamba X stands for unknown na Mass is a celebration. Mass ni kusherekea. Na pia nikiangalia kwa njia nyingine ninaona ya kwamba Christ ni Kristo na vile vile Mass ni celebration. Kwa hivyo wanaotutumia message za Xmas, kwa hivyo labda hawajui, lakini kwa maoni yangu naona they are celebrating unknown. Anasema ya kwamba today I want us to reflect about the father of Jesus, ambayo ni Joseph. Joseph the father of Jesus. Nataka tu tumuangazie, tumuangalie, maana ametajwa sana kwenye kitabu cha Mathayo 10, Mathayo mlango wa kwanza, na pale ni kuanzia mstari wa 17. Ukiangalia Ukiangalia kwenye hiki kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza na mstari ule wa 10 na ukiangalia mstari ule wa 17 utaona ya kwamba Biblia inasema verse 17, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo na vizazi ni vizazi 14. Pale mbele tumepewa historia mzuri sana ya uzao, the genealogy of Jesus Christ. Lakini sasa tunapofikia habari ya Kristo, sasa tunaletwa maana tunaona ya kwamba verse number 18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu. Mariamu mama yake, the first character is Mary and the second is Joseph. Na tunaambiwa ya kwamba Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yusufu sasa, Mariamu tunajua ya kwamba Mary ni mama yake Yesu Kristo, lakini Yusufu ni baba yake Yesu Kristo. Na tunajuaje? Tunaona ya kwamba who was Joseph? He was the earthly father of Jesus Christ. Though alipokuwa amemposa alimuona ya kwamba Mariamu ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bible is very clear, inatuambia ya kwamba Yesu baba wake wa ulimwenguni ama his biological father was not Joseph. Tunaona ya kwamba he was conceived, ama mimba yake ilikuwa through the power of the Holy Spirit. Na hivyo ndio maana tunasema ya kwamba Joseph was the earthly father of Jesus Christ. Na jambo lingine tunaona ya kwamba he was husband to Mary, mother of Jesus. Biblia inasema ya kwamba Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, Biblia ina confirm ya kwamba he was a husband. Kwa hivyo Yusufu alikuwa mumewe nani? Mariamu. Na jambo la tatu tunaona ya kwamba he was mentioned in the New Testament, ama ametajwa kwa Agano Jipya only with the respect to the events surrounding the birth of Jesus Christ. Yusufu ametajwa kwa heshima zote kwa sababu ya mambo ambayo ama events ambazo zilikuwa pia zinaonyesha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunamjua Yusufu. Na tunaweza kusoma nini kutoka kwa huyu Yusufu? Maana hatuwezi tukasoma mambo yote, lakini tunaweza kusoma nini? Baadhi ya mambo machache. What can we learn from him? Oh, Joseph. Jambo la kwanza, obedient. Yusufu alikuwa mtiifu sana. Hata ukiangalia mazungumzo yake na malaika wa Bwana, wakati aliangalia Mariamu na akaona ya kwamba Mariamu ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alipokuwa akitaka kumwacha sirini, basi wakati malaika wa Bwana alimtokea na akamwangiza asimwache, alikuwa mtiifu, hakuweza kumwacha. Namba la pili ni kwamba tunaona ya kwamba noble and selfless. We understand this from the Bible. He was a humble. Alikuwa mtu ambaye anaweza wa kusikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu, na tunaona kulingana na hiyo, he was humble in the way he served Mary and Jesus, vile aliwatumikia. Sijui ni wanaume wangapi wanaweza kuconfirm mtoto huyu si wako akiwa bado hajazaliwa na bado unaendelea kumtunza kulingana na upendo wako wote. So he was noble and selfless. Number 3, he was faithful. Hakumwacha Mariamu wakati aliangizwa, asimwache. Na tunaona although his words are not recorded, ijapokuwa maneno yake hayajanukuliwa, tunaona ya kwamba the actions, matendo yake alionyesha ya kwamba he was kind, vile alimshughulikia Mariamu, caring, loving and a faithful man. Na jambo lingine ni kwamba he was hard working, hard worker. He served his community through his trade skills. Number 5, he was determined. He was with his wife even to the point of need. Alikuwa na mke wake wakati wa mahitaji. Tunaona ya kwamba Yesu akiwa na miaka 12 wakati alienda hekaluni, tunaona ya kwamba wakienda pale wawili kwenda kumtafuta mtoto. Sijui labda kwa wakati huu mambo yanatokea na watu wanaanza kurushiana maneno, lakini hili jambo linatufundisha ni vizuri tuwe na mstari mzuri na nafasi nzuri ya kuzingatia maisha haya ya Yusufu ili tuweze kuwa na familia ambazo zimesimama. Ninapomalizia, Yusufu alisimama kuwa mfano mwema kwa familia ya Wakristo. Familia nyingi zinalia kwa sababu and because they look for a better life, but let's use Joseph as an example. Let's practice it and then God will bless us. Tuweke haya mambo, tuangalie Yusufu. Tunapoangalia kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tuangalie wazazi wa Yesu Kristo. Before Yesu azaliwe, tuangalie wazazi, maana mtoto angepatikana kama hakuna wazazi. Tunaona Yusufu, tunaona Mariamu ni mfano mwema wa familia zetu, ili tusianze kukosana kwa mambo ambayo hayana msingi, na Bwana atatubariki. Bwana atubariki na abariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, na tunaomba kwako Mfalme, tunapoangalia maisha ya Yusufu yakaweze kuwa ya maana katika maisha yetu, yakaweze kusimamisha pia familia zetu, akiwa mfano mwema na nguzo kwa ajili ya familia za Wakristo. Baba, ninaomba ukaweze kusimamisha familia ambazo zinakosana, ukaweze kuzirejeshea na uzipatie amani katika jina la Yesu Kristo. Simama Mfalme na utuonyeshe upendo wako katika familia zetu, hasa tukiangalia vile Yusufu alimfanyia mke wake ambaye ni Mariamu. Asante Bwana, maana utaenda kutenda, na sasa tujalie neema. Tunaomba ukaweze kutubariki na siku njema, na hata Mfalme tukiamkia asubuhi ambayo ni siku pia ingine njema, ambayo ni siku tutakuwa tunasherehekea kwa njia ya ibada ulimwengu mzima kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tukijua ya kwamba hata nchi zingine zimeanza leo. Tuomba kwako Bwana ukasimamisha watumishi wako katika neema na mapenzi yako. Asante Bwana, maana utatuongoza. Tuombea wale labda hawataweza kusherehekea kwa njia ya furaha, Baba ukaweze kuwabariki na ukaweze kuweka furaha katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Mpendwa mtazamaji, I wish you Merry Christmas and a Happy New Year 2024. Thank you.
Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ninaamini na kujua ya kwamba hilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa na kuhimizwa na kujua nani ambaye anaitwa Yusufu, Yusufu ambaye ni baba yake Yesu Kristo. Yaani kwa ulimwengu ninajua ni fundisho ambalo umeweza kubarikiwa nalo na kuna kitu umeweza na kukishika kutokana na hilo fundisho, ukamjua Yusufu ni nani kabisa. Ukajua sio vile ambavyo huwa tunatamka tu na kusema ya kwamba ni baba ya Yesu Kristo, ni mume wa Mariamu. Umeweza na kufundishwa na ukajua kabisa Yusufu ni nani. Na kwa kweli tukaweza na kuona ya kwamba Yusufu alikuwa Na unyenyekevu. Alikuwa mwaminifu. Aliweza na kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hakuweza kufanya vile ambavyo alitaka yeye mwenyewe, lakini alifuata maagizo ya Yesu, ya Mungu mwenyewe. Na kwa kweli alipoendelea na kuyafuata, Mungu akaweza na kutembea pamoja naye na akaweza na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Na pia aliweza kujifanyia kazi na mikono yake, maana alikuwa seremala. Sijui mahali pale ambapo upo mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo hayo mambo ambayo tumeweza na kuona kutokana na Yusufu, vile ambavyo aliweza na kukaa, vile ambavyo aliweza hata na kuheshimu na kuipenda familia yake. Je, wewe uko hivyo mahali pale popote pale ulipo, huwa unafanya hayo katika familia yako? Huwa unaipenda? Huwa unaijali ama unafanya namna gani? Ni fundisho ambalo najua ya kwamba ukiendelea na kulitafakari na kuiweka katika maana, itaweza kuwa ni la msaada kwako. Fanya, tenda jambo ili ukaweze kuwa na kukaa kama vile ambavyo Yusufu aliweza na kukaa. Mtu anaweza yani kukaa vile ambavyo anataka, lakini unaweza kukaa na kujifikiria na kusema ya kwamba kutokana na hilo fundisho ambalo nimeweza na kufundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nitaweza na kugeuka. Nitakuwa kama Yusufu. Sitakuwa tu baba wa kutamkwa, lakini nitakuwa baba kwa vitendo. Baba ambaye yani ameshikilia familia yake vizuri, baba ambaye anajali hata na familia yake. Pasta, tumeshukuru sana ni kwa mafundisho yote ambayo umekuwa ukitufundisha kuanzia hiyo siku ya Jumatatu, ukatembea pamoja nasi yani hiyo wiki yote, ambapo kwa siku ya leo tunahesabu tu masaa ili tukaweze kufikia hiyo kesho, tukaweze kuona siku ya kusherehekea na kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Wakati ambapo unarudi huko ABC Kithuani, wasalimie sana na uwaambie kwamba wana Undugu tunawapenda. Na pia wewe mpenzi mtazamaji, ninakutakia wakati mwema. Mungu akubariki. Mungu aendelee pia na kukulinda ili tukaweze kuona hiyo kesho, wakati ambapo tutakuwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nikikutakia siku wakati mwema na kujiandaa kwema na Jumapili njema, na ukaweze kusherehekea jinsi ambayo inaweza kumfurahisha Yesu Kristo. Na pia Pastor, nimekutakia siku kuu njema. Barikiwa sana. Bye bye.